Waandishi, naomba turudi nyuma kidogo, tupeane nafasi. Anaitwa Diamond Platnumz. Hapa mchezo ni pesa, hapa mchezo ni pesa. Najua Diamond hawezi kuondoka hivi hivi, atakuwa na neno lolote la kuweza kuzungumza. Baada ya kutoa TZ shillings, sasa hivi ni mchezo wa dola. Hey.
DJ, habari za jioni kuelekea usiku, mabibi na mabwana. Oh, I thought it was my present. Okay. Kwa kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata afya na baraka ya kuwepo hapa, lakini mpongeze sana mwanangu Billnass na Shemnadi kwa mtoto wao, kwa ndoa yao, lakini kwa huyu mtoto kumkuza mpaka kufika hapa. Kwa sisi ambao tumebahatika kupata watoto tunajua hekaheka za watoto kwenye kuwalea mpaka kufikia hapo. Kiukweli kwa wazazi wanapaswa kupongezwa sana, lakini niwashukuru kwa siku yao hii maalum kutuona na sisi marafiki zao tualike kuja kushirikiana na mtoto wao. Wangeweza tukusema wakae nyumbani au waalike familia, lakini wameona tualike na sisi na watoto zetu kuja kushirikiana na mtoto wao ni baraka na heshima kubwa, na sisi tunashukuru sana. Nilitakiwa nije na mwanangu nje siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya fundi sasa mtengeneza nguo katuharibia nguo zetu. Sasa kama ya mwanangu ndio imeharibiwa kabisa, nikaona basi nitakuja tu mwenyewe kuwakilisha. Lakini nawashukuru sana, asanteni sana na niwapongeze. Mimi ni fani mkubwa wa hii familia. Unajua rafiki zangu, tunazungumza mengi nyuma, tunashirikiana katika mambo mengi, na niwatakie kila la heri, mzidi kupendana, mzidi kushirikiana. Mahusiano ya kimaarufu yana changamoto nyingi, yana fitna nyingi, yana mambo kibao. Muendelee kushikana hivyo hivyo, kupendana, na Mwenyezi Mungu awajalie mbarikiwe hapa, lakini na kesho na kesho kutwa awajalie pepo wa daraja ya juu.